TRAT kuna zaidi ya shilingi trilioni 10.71 pointi ngapi? Trilioni 10 point something. Umeelewa vizuri? Trilioni 10.75 zimeshikilia kwenye mahakama ya rufani ya rufani za kodi ya TRAB na TRAT. Pesa hizi, haya mashitaka haya, kesi hizi ambazo ni zaidi ya 1300 sasa hivi zimepanda. Zamani mwaka jana zilikuwa 900 na kitu. Hizi kesi zinatakiwa ziamuliwe tu ili kusudi tupate, yani serikali ipate pesa. Lakini serikali kupitia waziri wa fedha, by the way, enzi hizo alikuwa ni waziri wa fedha, alikuwa ni Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu leo, alishindwa kutenga pesa kwa ajili ya kuteua majaji ili kusudi wakahukumu kesi hizi. Maana yake unaweza ukaona inawezekana kuna njama ambazo wamekula njama hawa viongozi na hizi mahakama ili kusudi kesi hizi au na wafanyabiashara ili kusudi kesi hizi zisiamuliwe. Wangeamua leo tusingekuwa tunahangaika kuhusu miundombinu ya barabara. Mimi natoka wilaya ya Kwimba ambayo haina barabara kabisa. Wilaya ya Kwimba haina barabara kabisa, ni wilaya ambayo ni ya mzamani lakini haina barabara za lami kabisa. Ina kilomita 1 tu ya barabara ya lami. Ni dharau kubwa, wakati pesa zinatapanywa, pesa zinafujwa na watu hawajali kabisa katika nchi hii. Ni aibu kubwa. Na mambo kama haya unashangaa taifa linaanza kushangilia eti kuna mtu ameonekana kwamba hana nyeti, ameshikwa halafu nyeti zake zikapotea. Tuna akili sawasawa sisi? Nyinyi wa Tanzania mna akili sawasawa? Badala ya kuhoji masuala haya ya upandaji wa mafuta, bidhaa za mafuta imepanda bei. Leo sehemu nyingi shilingi 4,000 imepanda, hebu 4,000. Hii increment inaenda kuathiri mfumuko, inaenda kuathiri kila kitu. Maana yake kutatokea mfumuko wa bei, na kama kutatokea mfumuko wa bei, maana yake kutatokea inflation, na kama kutatokea inflation, maana yake shilingi yetu itashuka bei. Watu hawajadili masuala haya, wako lazi kujadili masuala ya kipuuzi ya kina IPM, eti kikao cha wanaume. Ule kikao cha wanaume ule ni mpango wa wajinga na wajinga fulani hivi kwa ajili ya kuleta propaganda ili kusudi tuhame kwenye kujadili masuala makubwa ya msingi. Leo hamjadili kuhusu upandaji holela wa upandaji wa mafuta. Unajua kupanda kwa mafuta kumeenda kuathiri nini? Mpaka ninavyoongea leo, usafirishaji, ili usafirishe bidhaa mfano kama kutoka Songea, kama ulikuwa unasafirisha kwa shilingi 100,000, tani moja shilingi 120,000, maana yake imepanda tena. Leo kusafirisha tani moja, ina maana usafirishe tani moja kwa shilingi 150,000. Maana yake kuna increment ya shilingi 30,000 mpaka 40,000. Sijajua kama mnanielewa. Maana yake unapokuwa unaongeza ile transportation cost, automatically hata ile production cost inaenda kuwa juu. Maana yake ni kwamba hata unapo bidhaa zote zitapanda juu. Kwa sababu kama ulikuwa unasafirisha kwa shilingi milioni 5, si ndio? Hebu ongeza sasa. Yaani maana yake kama ulikuwa unasafirisha kwa milioni 4 laki ngapi? Milioni 3 laki 6. Inatakiwa uongeze tena shilingi 900,000 nzima au milioni 1 200,000. Maana yake utasafirisha mzigo kwa shilingi milioni 5. Hebu fikiria sasa. Maana yake kuna increment ya shilingi 60,000. Maana yake nusu ya gharama zinapanda, zina nanili. Hebu fikiria. Hamjadili masuala haya, badala yake mnajadili masuala eti ya nanili ya kikao cha wanaume. Na mbaya zaidi niliwaona hata viongozi ambao ni credible na wenyewe wanayashadidia haya masuala ya kikao cha wanaume cha Dar es Salaam ambacho kimeongozwa na IPM. Nyinyi yani nyinyi hamna tofauti na vilaza, Hamna tofauti na mandindindi, hamna tofauti na mananili na watu gani hawa? Watu gani hawa? Matahira. Una tofauti gani na Tahira wewe? Unayeshadidia kuhusu hayo mambo. Mnaondolea kwenye kupigani kuzungumzia kuhusu masuala makubwa ya kinchi. Nchi inaliwa, nchi inatapanywa. Nenda pale hospitali yani ukienda kwenye hospitali zote za umma leo unakuta dawa hakuna, wakati kuna pesa, kuna zaidi ya shilingi bilioni 18. Yaani dawa zina expire za zaidi ya shilingi bilioni 18. Halafu na dawa ambazo hazifai kwa matumizi ya watu zenye thamani ya shilingi bilioni 700. Hamzungumzii haya. Hamzungumzii kwamba tunataka uwajibikaji wa kiongozi. Lakini mnashangilia kuhusu mambo ya kipuzi puzi, mara mnashangilia kuhusu mambo ya arena. Ni ujinga mtupu. Sasa nyinyi mtakuwa ni binadamu kweli? Kweli kabisa. Tanzania sisi tumerogwa na nini yani? Yaani masuala makubwa ya kimsingi huwezi ukaona media zinazungumzia hayo. Media zote zinaenda kushabikia mambo ya kipuzi. Na huu ni mpango mkakati wa kuondoa wananchi kutoka kwenye ajenda za kitaifa. Watanzania wameuawa tarehe 29 mwezi wa 10. Watanzania leo wanasuffocate, hakuna maji ya mgao. Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam lenyewe. Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam lenyewe. Jiji la Dar es Salaam halina mgao wa maji. Mambo kama haya hayawezi kupewa ajenda ya kuhoji kwa nini tuwe na mgao wa maji wakati ni nchi ambayo ina vyanzo, yani katika mikoa 14 ina vyanzo vyote, ina vyanzo vya maji. Mikoa 14, lakini bado tuna tatizo la maji katika nchi. Leo nani bidhaa ya mafuta imepanda wakati tuna gesi. Tungekuwa na viongozi wenye akili timamu, wenye kuwaza kuhusu wananchi wao, tusingeweza tuhangaika, tusingehangaika na swala zima la mafuta. Tunge swim kutoka kwenye mafuta tukaenda kutumia gesi, kwa sababu gesi asilia tunayo zaidi ya metric tani trilioni 70 tunayo pale. Haya mambo hayawezi kuzungumzwa. Kwa namna gani tuondokane na utegemezi wa mafuta? Kwa sababu uagizwaji wa mafuta ni dili zao. Uagizwaji wa mafuta ni dili zao. Kwa sababu gani? Na ndio maana sasa walipoamua ile kipindi cha 2000 na ngapi waliamua 2010 na kitu nafikiri. Waliamua kuagiza ile, wakatengeneza ile bulk procurement. Bulk procurement. Sasa walipoanza kutengeneza ile bulk procurement, yani wana maana yake wafanyabiashara wote wananunua bidhaa kwa sehemu moja, yani kwa bei moja. Wakati soko la dunia linatofautiana, kila nchi ina bei zake. Tungeachia mafuta, kila mtu alete mwenye uwezo wa kuleta mafuta hapa alete. Maana yake bei za mafuta tungekuwa na ushindani mkubwa wa bei za mafuta. Lakini kwa sababu hizi uagizwaji wa mafuta ni dili zao hawa viongozi, kwa sababu sheli ni za kwao hawa viongozi, kwa sababu haya mafuta ni dili zao, wakaamua kufanya hivyo kwa lengo la nini? Kwa lengo la ili kusudi watengeneze faida ya super profit hawa viongozi. Kwa hiyo hatuna viongozi waliojipambanua kwa ajili ya wananchi, ila tuna viongozi waliojipambanua kwa ajili ya familia zao na ubinafsi wao. Na ndio maana leo wanapambana kila asubuhi, mchana na jioni kuhakikisha kwamba bunge linakuwa ni mali yao. Yaani wameteua bunge, yaani wameteua wakuu wa wilaya, madasi, wakuu wa wakurugenzi, wakuu wa mashirika, wakuu wa vyombo, mpaka wabunge leo wanateuliwa. Hakuna mbunge ambaye hajateuliwa. Hawa wabunge wote tunaowaona hapa ni wabunge wateule wa viongozi. Mambo kama haya huwezi ukakuta watu wanayajadili, huwezi ukakuta yanapewa airtime kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yana maslahi makubwa. Mwaka jana tulishuhudia, mwaka juzi tulishuhudia Nchi hii ni tajiri. Kwanza mpaka leo tunashuhudia eti nchi hii tuna tatizo la ajira. Na hili tatizo la ajira limetengenezwa na viongozi ili kusudi kwa njia gani? Ili kusudi waendelee kunyonya rasilimali za nchi na waendelee kunyonya nchi. Kwa sababu gani? Hivi inaingia akilini. Wewe mtu kabisa, kiongozi uliyepewa dhamana, unatoa kibali cha kuagiza mchele. Mchele unaozalishwa katika nchi hii ni mwingi wa kuweza kuisaidia na kuilisha nchi zote za kusini mwa Afrika. Halafu leo tunaagiza mchele, tunatumia pesa kwa ajili ya kuagiza mchele. CAG anazungumzia hapa kuna unfavorable balance of payment. Na hiyo unfavorable balance of payment inasababishwa na nini? Ni kwa sababu sisi hatuzalishi, tunanunua zaidi kuliko tunachozalisha, tunachouza. Leo inakuwaje mnatumia mabilioni ya shilingi kununua mbolea? Tunatumia zaidi ya bilioni 990 kwa ajili ya kununua mbolea. Tunatumia zaidi ya bilioni 600 na kitu kwa ajili ya kununua bidhaa ya mafuta ya kula. Bidhaa ya mafuta ya kula sisi hatuhitaji kununua mafuta. Kwa sababu tungekuwa na viongozi wenye akili, wenye uwezo wa kufikiri kuhusu Tanzania, tungeinvest zaidi kwenye kulima pamba, tungeinvest zaidi kwenye kulima karanga, tungeinvest zaidi kwenye kulima michikichi na kulima nanili sunflower. Hizo sunflower tungelima zaidi sana hizo, kwa sababu hizi zote zinazalisha mafuta. Michikichi inazalisha mafuta, nazi inazalisha mafuta, lakini leo hatuwezi kuinvest kwenye huku kwa sababu hawa viongozi ndio biashara zao za kuagiza. Na ndio maana mwaka juzi waliwapa makampuni ya kuagiza sukari. Mfano kampuni ya J Square ikapewa J Square Investment Group Company hii Limited, hii ilipewa matani kwa matani kuagiza sukari. Tuliona tena kampuni mfano kama ya Itel East Africa na yenyewe Limited ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kuuza vifaa vya stationery, yenyewe ikapewa kuuza kuagiza sukari. Tuliona kampuni gani? Kampuni nyingine, kampuni ya Yaseri, Yaseri Provision Store, na yenyewe ikapewa. Hii kampuni ni kampuni ambayo imesajiliwa kule Zanzibar. Ni kampuni ambayo imepewa kwa kuagiza sukari. Sijajua kama mnanielewa nyinyi wa Tanzania. Sasa kwa nini tuagize sukari wakati tuna hekta zaidi ya milioni 39 ambazo ni arable land inayoweza kuzalisha kila kitu? Tunatumia zaidi ya bilioni 500 na kitu kuagiza bidhaa ya nyama katika nchi hii. Tuna akili sawa sawa? Leo kila siku yani upotevu wa matilioni ya shilingi, kila siku upotevu wa shilingi, matilioni ya shilingi. CAG anazungumza, lakini hakuna mambo kama haya hawezi kupewa airtime na media. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja tu, kwa sababu haya mambo ni mambo yanayohusu maslahi ya wananchi, ni mambo yanayohusu maslahi ya wananchi, na ndio maana hayapewi airtime. Nchi hii ni tajiri, tumepewa. Kwa mujibu wa taarifa tuna gesi zaidi ya metric tani milioni 70, milioni trilioni 70. Lakini tuna akiba ya phosphate ambayo inatumika kwa ajili ya kutengenezea mbolea zaidi ya tani milioni 500. Lakini tuna makaa ya mawe zaidi ya tani bilioni 5 makaa ya mawe. Hizi ndio biashara za viongozi. Tukigusa kuhusu makaa ya mawe na mikataba yake, lazima watu wanakasirika, wanaanza kuwasaka watu wanaozungumzia haya ili kusudi wawateke na kuwaua na kuwafungulia kesi mbalimbali za kihaini. Mambo haya hayapewi nafasi, na wananchi na wenyewe mnazidi kushangilia Simba na Yanga. Wananchi na wenyewe mnazidi kushangilia mambo ya vikao vya wanaume. Ni ujinga mtupu. Hivi sisi nchi yenye ambayo ina dhahabu zaidi ya tani milioni 4, dhahabu tani zaidi ya tani milioni 4, ni nchi ambayo ni tajiri, lakini wananchi wake ni maskini. Wananchi wake wana tatizo la ajira. Hivi unaweza ukawa na tatizo la ajira kwenye nchi Yenye ardhi yenye rutuba kubwa kama hii. Tungeweza kulima sisi ngano, tunaagiza ngano zaidi ya 90%. Tunatumia zaidi ya bilioni 900 kuagiza ngano. Tunatumia zaidi ya mabilioni ya shilingi kwa, yani pesa tu zinazotumia kwa ajili ya kuagiza vitu ni matrilioni ya shilingi. Utakuwa na uchumi imara hapo? Wakati sasa tunge concentrate zaidi kwenye kutengeneza gesi ikatumika kwenye magari, kwa sababu tayari tunayo. Maana yake tusingetumia dola kununua, kuagiza mafuta tena. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu mafuta ni biashara zao hao viongozi. Tumelogwa kwenye ubongo wa Tanzania, tuna mtindio mkubwa wa ubongo. Tume mtindio mkubwa wa ubongo sisi wa Tanzania, tumelogwa. Amkeni nyinyi wa Tanzania. Wananchi wakienda hospitalini leo kuna matatizo makubwa ya watu hawapati huduma za kiafya. Huduma zimezorota. Vifaa vina expire kabla ya muda wake. Yaani unaleta CAG anazungumza nani, MSD wameagiza vifaa ambavyo vinakaribia ku expire zaidi ya bilioni 20. Yaani wanaagiza bidhaa ambazo zina expire ndani ya muda mfupi za zaidi ya bilioni 20. Halafu baadaye nani aliyeagiza hizi vitu? Nani aliyetoa kibali cha kuagiza hivi vitu? Maana yake hawa viongozi wanacollude, yani maana yake wanashirikiana katika kuinyonya nchi. Amkeni nyinyi wa Tanzania, mmepumbazwa nyinyi wa Tanzania, mmefanywa mandindindi nyinyi wa Tanzania. Mambo gani haya? Leo nani mafuta yamepanda, kila kitu kinaenda kupanda. Kila kitu kitaenda kupanda, sukari itapanda, chumvi itapanda, nani unga utapanda, kila kitu kitapanda kwa sababu usafirishaji ni gharama kubwa. Lakini ukiambiwa mambo kama haya, hakuna binadamu wa Tanzania hawajui, hawaelewi, hawajielewi, hawajui, yani wapo tu. Sijajua, sijui sisi ni misukule. Sisi ni misukule nafikiri, sio binadamu wa kawaida. Mambo kama yanayofanyika haya, ingekuwa ni nchi za wenzetu, yani nchi hii hawa viongozi wasingelala. Wasingelala. Na hawa viongozi hawatakii kulala kwa sababu ya matatizo makubwa haya. Lakini leo wanalala fofofo kwa sababu wanaona kwamba Watanzania ni mandindindi, hawajielewi. Na wanalala vizuri tu. Hawana wasiwasi, hawana tashwishi yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua Watanzania ni mandindindi. Utakuwa yani jambo kubwa kama hili linaletwa ni upepo la kuwahamisha. Unajua hivi Watanzania ni binadamu kweli au ni misukule tu iliyopo hapa nchini? Eti nawauliza Watanzania, hivi nyinyi Watanzania ni binadamu kweli au ni misukule au ni vilaza fulani tu waliowekwa hapa katika nchi hii ili mradi waendelee kuishi tu, mambo yaende? Amkeni Watanzania kwa ajili ya kuipigania haki. Tusiondolewe kwenye masuala ya msingi, tushikamane kuwakaba hawa viongozi na tuwahoji maswali magumu. Kwa nini uchumi wa nchi umeshuka? Kwa nini deni la taifa limepanda? Tuambieni, tunatakiwa tufanye a forensic audit kwenye deni la taifa, tujue pesa zetu zimeenda wapi. Sio kutuambia tu trilioni 110. Leo zaidi ya trilioni 120 zipo ambayo ni deni la taifa hili. Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya CAG aliyoitoa hiyo ya trilioni 110 ni inayoishia mwezi Julai 2024, 2025. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ina maana sasa hivi kuna matrilioni zaidi ya trilioni 27, trilioni 127 deni la taifa. Bado mnalala. Mnalala, mna kazi gani nyinyi? Mnalala, mnalala gani nyinyi wa Tanzania? Mnalala nyinyi wa Tanzania, mnalala, mnashangilia mambo ya wanaume, mnashangilia mambo ya upatu, mnashangilia mambo ya kijinga ya arena. Mna raha gani nyinyi wa Tanzania wakati wa Tanzania wanakufa na utapiamlo? Mna raha gani kwa sababu ambapo Watanzania wanakufa bila dawa katika mahospitali na wakati na dawa zina expire katika mahospitali? Mna raha gani nyinyi wa Tanzania? Mna raha gani nyinyi wa Tanzania? Wakati tuliambiwa umeme, deni la umeme utazalishwa, tukianza kuzalisha ubwawa la Mwalimu Nyerere, umeme utashuka bei kwa 50%.
Leo umeme unapanda juu. Kwa nini? Mna raha gani? Mambo kama haya mnashinda kuyauliza viongozi kwamba mlituahidi umeme ukikamilika utashuka bei. Kwa nini umeme haujashuka bei? Mnatakiwa watujibu. Nyinyi wa Tanzania mnatakiwa muwaulize hawa viongozi, kwa nini mlituambia, tuliambiwa na Mwalimu nani John Pombe Magufuli kwamba tukikamilika bomba la umeme ukikamilika halafu umeme utarudi utashuka chini. Kwa nini umeme uko juu? Kwa nini mnashinda kuwauliza? Waulizeni. Kwa nini tukienda hospitalini, kwa nini barabara zetu ni mbovu? Zinajengwa, barabara ni mbovu. Kwa nini barabara ni mbovu wakati pesa zipo? Kwa nini? Waulizeni. Hatupati nafasi ya kuwauliza kwa sababu tumepumbazwa, tumefanya kuwa mandindindi, tumefanya kuwa mazezeta. Amka wewe Mtanzania, au ipiganie nchi yako. Mungu atubariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.